Basi napenda niwakaribishe wote katika ibada yetu ya leo, na ninapenda niweke wazi utaratibu wetu wa ibada na niwaalike tuweze kuwa makini. Ambaye ametuletea ombi dogo kwa ajili ya ibada ya leo ni Mchungaji Mark Wala Mwonekana, ambaye ndiye atakayekuwa mhubiri wetu mkuu wa leo, lakini ambaye atatuletea fungu kuu ni Mchungaji Jeremia Izungo, katibu wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ombi la kichungaji tutaletewa na Mchungaji Daktari mwenyekiti wetu wa Union, Mchungaji Lekundayo. Sadaka, unapoiandaa sadaka yako sasa kwa ibada ya leo, saa itakapofika mzee wetu mhazini wetu wa Union Eda Wairaha atasimama kwa ajili ya kusaidia. Ombi la sadaka tutaletewa na mhazini wa Jimbo la Kati ya Tanzania, Dada Mugara Mwambo. Na ombi la mwisho baada ya hubiri tutaletewa na Mchungaji Dr. Rabson Nkoko. Wakati wa sadaka tutakuwa na kwaya mbili. Tafadhali tusikize kwa makini ili saa inapofika uchukue nafasi yako. Kwaya ya kwanza itakuwa kwaya ya Nguzo Mbili. Kama wapo wainue mkono ili nijue. Okay. Kwaya ya pili itakuwa ni kwaya ya Dodoma Central. Lakini wakati wa ibada, wakati wa kumkaribisha mhudumu kabla hajasimama, kwaya yetu ya wageni, kwaya ya Nyarugusu watasimama. Baada ya kuyasema hayo, mengine nitawaelekeza. Niwakaribishe tusimame kwa furaha. Naam, tuandae vitabu vyetu vya nyimbo, wimbo namba 100. Baada ya fungu tutasimama kwa furaha na kuweza kumtukuza Mungu. Nimkaribishe kiongozi wa nyimbo kwa ajili ya kutuongoza saa itakapofika baada ya fungu kuimba wimbo huo kwa furaha. Kwa sasa nimkaribishe aliyejiandaa kwa ajili ya fungu kuu.
Niwalike katika fungu kuu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, mafungu mawili, fungu la 11 na fungu la 12. Naamini tuko pale wote. Napenda kusoma kama ifuatavyo. Wapenzi na wasihi, kama wapitaji na wasafiri, jiepusheni tamaa za mwili zipingana nazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana tubariki tunapotafakari na kuomba juu huduma ya mafungu haya, kwa jina la Yesu, amen.
Tusimame. Kuwatafuta wasioweza kuomba wamreje Yesu, kuwaambia
Heshima tuinamishe nyuso zetu tunapoomba. Baba yetu Mungu mwema, Mungu mtakatifu na Mungu wa pekee, ni miaka 50 sasa tangu injili yako ya kweli ilipofika hapa Dodoma, nasi umeturuhusu kupata kuwa miongoni mwa wale waliofika kwa ajili ya kuadhimisha Jubilee hii ya miaka 50. Tunasema jina lako lisifiwe. Tunakushukuru Baba, maana neno hilo lilianza kama chembe ndogo na baadaye likaenea kama tulivyoelezwa katika historia. Mwisho limezaa kanisa, limezaa makanisa na linazidi kuzaa, maana ulitangulia kusema neno lako halitaanguka chini bure. Na hivyo tunaombea kwamba neno hilo liendelee kuenea, ujumbe wako wa kweli uendelee kuenea mbali sana na Dodoma, na ikiwa lilianzia hapa liweze kwenda mbali, watu wako waendelee kukusifu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya waanzilishi wetu ambao leo tumewapatia heshima ya kuwatambua. Tunawaombea waongezee maisha ya kuishi, wapatie afya njema, endelea kuwapatia nafasi ya kuishi ili waendelee kuwa mashuhuda kwamba walikuwepo injili yako ya kweli ilipoletwa hapa Dodoma. Baba, tunaombea kazi yako kwa ujumla, si hapa Dodoma tu na si katika jimbo hili tu la CTF, lakini katika union yetu na nchi nzima. Acha neno lako liendelee, lienee kila mahali. Kwa njia hiyo tuharakishe kurudi kwako Kristo mara ya pili. Tunaomba wabariki watu wako. Tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha upendo wa pekee na unyenyekevu na kutujali kuja kuwa nasi katika maadhimisho haya. Nasi tunaendelea kumwombea kwamba endelea kumbariki, ukimbariki kwa kumpatia afya njema, bariki na familia yake, mpatie ile hekima ya kina Esther wa zamani, ili neno lako liendelee kupata nafasi ya kuhubiriwa tunapoishi kwenye nchi yenye amani na yenye umoja na mshikamano. Wabariki wote wanaofanya kazi chini yake, mawaziri wakuu wa mikoa, wa wilaya, kata hadi shina. Endelea kuwatumia kufanya taifa hili liendelee kushikamana. Baba, tunaombea nchi yetu, tukikumbuka ajali kama zile zilizotokea kule Bukoba, tuepushe na ajali, majanga kama hayo Baba. Lakini hata sasa tunalia kwa ajili ya mvua. Wahurumie wanyama porini Baba, tuhurumie na sisi wanadamu Baba, tunyeshie mvua katika kona zote za nchi hii. Wakumbuke hata majirani zetu kama Kenya, mahali ambako waliwahi kusema tembo walikuwa wamekufa zaidi ya 2000. Wahurumie na wao na majirani wengine wote. Kumbuka watu wako Baba, kwa kuwabariki, kwa kuwanyeshea mvua. Lakini unapotunyeshea mvua hii ambayo inaonekana, tuwaomba utunyeshee mvua ya Roho wako Mtakatifu. Baba, tunaomba ya kwamba baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Wabariki watu wako wanapoendelea na ibada ya leo. Namwombea mhubiri wa saa hizi Pastor Mark Walwa Malekana, ujitukuze kwa kupitia kwake, ujumbe uliompatia upate kugusa mioyo yetu, ituvute karibu nawe, tukupende Yesu kwa ajili ya makovu uliyoyapata kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tuandae hivyo tufae kwa ajili ya uzima wa milele, na Roho yako Mtakatifu amiminwe mahali hapa. Bariki ibada ya leo yetu ya leo tangu mwanzo mpaka mwisho, maana tumeomba katika jina lake Yesu Kristo, amina. Huenda kabla hatujaendelea na sadaka, nitumie nafasi hii kufanya mambo mawili, maana nisingependa kuingilia kati huduma baadaye. Moja, kuwashukuru sana wanadodoma na wageni wetu na viongozi wetu waliotokea majimbo yote makubwa na madogo katika Tanzania. Ninawashukuru kwa jinsi mlivyojali kuhudhuria. Wengine tulikuwa na wasiwasi kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kubadili muda wa kufika, kwamba angefika saa 2 huenda angekuta ukumbi ukiwa na watu wachache, lakini watu mmejitokeza kwa wingi. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananinong'oneza hapa jinsi alivyoshangaa watu walivyofurika. Mmefanya kanisa lenu liwe na heshima, na Mungu wetu pia aendelee kutukuzwa, na Mungu awabariki sana. Lakini lingine ambalo ninapotaka kulisema, Mchungaji Festo Mng'ong'o, naomba uje huku. Naomba nitumie nafasi hii, maana hatutapata kusanyiko lingine kubwa zuri kama hili, kuwatambulisha viongozi wa jimbo Wa CTF Central Tanzania Field waliochaguliwa kwenye uchaguzi uliofanyika wa Union. Uchaguzi wa viongozi wengine wa wakurugenzi utaendelea, lakini kwa sasa si vibaya kuwatambulisha maofisa watatu. Aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa CTF ni mchungaji Richard Kaniki, ndiye huyo anayewapungia. Alafu katibu ni mchungaji Festo Mng'ong'o, na labda mngesogea hapo mbele pastor, huenda wengine watapiga picha. Ndiye katibu wetu wa jimbo hili. Usiseme amechaguliwa tena. Siku hizi kanisa linasema hamna cha kuchaguliwa tena, ni kuchaguliwa. Alafu ambaye amechaguliwa kuwa mhazini wa Central Tanzania Field ni dada Mugara Mlwambo, ndiye mhazini wetu katika jimbo hili. Naomba naye asimame hapo, mwekeni mwenyekiti katikati, ndivyo itifaki inavyotaka. Jamani, tunasemaje kwa ajili ya hilo? Bwana apewe sifa na jina lake na litukuzwe. Mungu na asifiwe.
Somo la maandiko, somo la sadaka Kutoka 25 mstari wa 2. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka kwangu. Bwana na abariki.
Tuombe. Takatifu Mungu na Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sabato nzuri uliyotupatia. Sasa hivi tunapoendelea kukutolea kwa kile ambacho umetubariki kwa wiki nzima, endelea kubariki mifuko yetu ili tuendelee kutolea kwa uaminifu. Hivi ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina.
Tunapozifanya kazi zetu kila siku, twategemea kupata faida. Tukumbuke kumrudishia Mungu ili kiwemo chakula ghalani mwake. Toa kwa jinsi ulivyobarikiwa, hapo utapata baraka zake. Ni vyema kutoa sadaka kwa Bwana, ukitoa kwa moyo mkunjufu, nyumba yake iwe na chakula, kamwe hutapungukiwa kitu. Toa kwa moyo wa uaminifu, ujiweke hazina kwa Bwana. Ni vyema kutoa sadaka kwa Bwana, Hazina kwa Bwana. Kumbuka kisa cha yule mama mjane aliyekuwa na senti mbili tu, akazitoa zote kwa moyo wake. Yesu Mwokozi akamtambua, akawaambia wale wanafunzi wake, mama mjane ametoa kwa moyo. Ni vyema kutoa sadaka kwa Bwana, ukitoa kwa moyo mkunjufu, nyumba yake iwe na chakula, kamwe hutapungukiwa kitu. Toa kwa moyo wa uaminifu, ujiweke hazina kwa Bwana. Ni vyema kutoa sadaka kwa Bwana, ukitoa kwa moyo mkunjufu, nyumba yake iwe na chakula, kamwe hutapungukiwa kitu. Toa kwa moyo wa uaminifu, ujiweke hazina kwa Bwana.
Kwa sababu sadaka bado inaendelea, ile kwaya ya pili tafadhali.
Naamini kabisa ya kwamba kila aliyeuandaa moyo wake kumtolea Mungu sadaka amefanya hivyo, na kama ulikuwa uko mbali, tafadhali usirudi na sadaka yako uliyoiandaa kwa Bwana. Waweza ukatembea tu kuja mbele ya masanduku, vyombo vya sadaka, kabla mashemasi hawajaondoka. Na wakati kwaya waliomaliza kuimba wanaposhuka na kwaya ya Nyarugusu, wageni wetu wanapopanda kwa jukwaa kukaribisha mhutubu wa leo, ninaomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha tena katika ibada hii takatifu, katika siku hii maalum sana ya Jubilee ya miaka 50 ya Injili katika jiji hili la Dodoma. Niwakaribishe washiriki wote wa makanisa yote ya jiji hili pamoja na nje ya jiji, ambao kwa kweli ndio wenyeji wa mkutano huu. Kwa hiyo hebu waumini washiriki wote wa makanisa yote ya jiji na nje ya jiji hili katika jimbo hili muweze kupunga mkono. Washiriki wote pungeni mkono, ninawakaribisha. Baada ya hapo, ninaomba pia niwakaribishe kwa ajili ya muda viongozi wetu wa serikali kutoka sehemu mbalimbali. Hatutawatambulisha mmoja mmoja, lakini kama wewe ni kiongozi muumini katika serikali yetu, mahali ulipo naweza tu ukapunga mkono katika madaraja yenu yote. Viongozi wetu, asanteni. Niwakaribishe waasisi wetu, wazee wetu, hatutawasumbua, mmetembea sana, pungeni tu mkono, tunatambua uwepo wenu. Wachungaji wa mitaa pamoja na wataasisi muweze kupunga mkono. Asante sana. Baada ya hapo, ninaomba sasa niwakaribishe wageni wetu kwa ujumla wake ambao wametoka nje ya jimbo hili, ambao wamekuja kujumuika nasi katika furaha ya ibada hii ya leo katika Jubilee hii. Wageni ukiacha maaskofu, maofisa kwa lugha yetu ya kanisa, wageni wengine mbali ya maofisa waliokuja kutoka conference na field mbalimbali, wenyewe watasimama baadaye, ila nitaomba wageni wengine ambao si maofisa, mahali mlipo tunawatambua, tunaomba mpunge mikono, wageni wasio maofisa. Baada ya hayo pia niwakaribishe sasa maofisa wageni wetu ambao wamekuja kuungana nasi katika sherehe hii na katika ibada hii kutoka field na conferences za kaskazini mwa Tanzania. Ninaomba msimame na kupunga. Kwa ajili ya muda hatutatambulisha mmoja mmoja, lakini maofisa wote kutoka field na conference za kaskazini, asanteni. Vile vile maofisa kutoka conference na field za kusini, nanyi kwa ujumla wake muweze kusimama na kupunga mkono. Asante, nafanya hivyo kwa ajili ya muda, maana baada ya kwaya kuimba mhubiri atasimama juu kama tulivyowatambulisha. Sitakuwa na sababu tena ya kurudia. Ninachosema ni wangapi ambao wanasema baada ya kwaya maalum ya kwamba wakisha kuimba sasa tusikie sauti ya Mungu ikizungumza nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake, kiongozi wetu wa kazi, Mchungaji Mark Walwa Marekana. Nione mikono ya wale ambao wanasema tuko tayari kusikia sauti ya Mungu ikinena nasi kupitia mtumishi wake. Kwaya ya Nyarugusu, karibuni. Vile vile tunafurahi kwa ajili ya mtafsiri wetu wa lugha ya alama. Mungu apate kumbariki. Kwaya ya Nyarugusu, Karibu.
Hesabu haijakamilika, orodha bado inaandikwa ya hao walio waaminifu wake Mungu. Kitabu cha Waebrania kimewaorodhesha, lakini sio hao pekee yao. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa. Ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna waaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa. Ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna waaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Hautahukumiwa kwa kulinganishwa naye Ibrahimu, Yusufu, Enoki na wengine wa zamani, ila watasimama waliokuwa waaminifu kipindi chako ambacho walisema haiwezekani. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose.
Amen. Amen. Miongoni mwa siku ambazo hatuwezi kusahau kwa urahisi ni siku ya leo. Na nilipoambiwa kwamba nitasimama nikasema mbona mahubiri yameisha asubuhi?
Lakini anasema basi neno la mwisho dogo fupi litabariki watu. Mimi binafsi nasema Mungu atukuzwe sana. Kama tumewahi kuwa na mikutano ya ibada katika ukumbi huu ambao shughuli za serikali hufanyika, sina kumbukumbu vizuri, lakini Mungu wetu apewe sifa. Nianze nami niungane na Daktari Lekundayo kwanza. Leo ni aina yake. Unajua wahubiri sisi wa Injili tumezoea hapa na pale. Leo nimeganda hapa hapa. Na mzee Mchenya yuko serious na shughuli yake. Washukuru sana wenyeji wa Dodoma, CTF kwa ujumla, wachungaji na washiriki. Jambo hili lilikuwa Jubilee ya Dodoma, lakini imekuwa Jubilee ya taifa la Tanzania. Jamani, hebu jipongezeni watu wa Dodoma wote, kila mmoja ameshiriki kwa namna yake, bila kumsahau MC Mchenya na mshiriki mwenzake Shabani Kisu. Nimesema nani? Kwani nimeanza kusema Shabani Kisu? Na mshiriki mwenzake Shabani Kisu. Mpelekee habari kwamba umesajiliwa kuwa mshiriki wa kanisa la Wasabato Dodoma Kati. Dodoma Kati mbona hamuitikii tena? Basi Mchenya umefanya kazi nzuri sana. Nadhani nimezoea kuona akina Mzee Mavunde, akina Shabani Kisu na wengine, kumbe Mchenya yumo. Kwa hiyo si nimtangaze kuwa ni MC wa kanisa lote hapa Tanzania. Mungu akubariki sana Mchenya. Niwashukuru sana pia viongozi wa majimbo ambao wamekuja hapa kutoka majimbo yote mawili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusini na kaskazini. Viongozi mmetambulishwa, asanteni sana kwa kuja. Lakini niwashukuru sana waasisi mliopewa nini tuzo. Kuasisi kitu ni kizuri, usigome kuasisi. Ukiwa unaenda vitu vilivyoanzishwa bila kuasisi, hakuna tuzo. Mahali ambapo unafanya wengine walianza, tuzo ni mahali unakuta zero na wewe unapambana, unakomaa, kitu kinatokea, hatimaye kabla maisha haya hayajaenda kombo unapata tuzo. Hebu wapeni amina nyingi wazee hawa. Nimemwona mzee mchungaji mwalimu Ezekiel Mdongo, hata nimeshangaa sikujua kwamba ni mmoja wa waasisi hapa, mchungaji Malongoza na mzee wangu aliyekuwa afisa wa jeshi la polisi na mke wake. Jamani, Mungu awape maisha marefu. Lakini niwashukuru sana na kuwapongeza watumishi wa umma ambao mmekuwa nasi hapa. Na fahana waona hapa Mheshimiwa Jaji Masaju na wenzako, asanteni sana, asanteni sana, Mungu na wabariki. Nashukuru sana vijana, kama mlivyosema Mheshimiwa Rais alishukuru sana mapokezi yenu. Kwa hiyo vijana, niwaombe wazazi tulioko hapa, wapeni amina nyingi sana vijana wetu. Mwisho washukuru waimbaji, kwaya zote zilizoimba, na mbele ya rais kwaya hizi zilizoimba, kwaya ya watoto kutoka ile shule ya Angie White pamoja na AY Nyarugusu. Kwa kweli kazi mlioifanya, utukufu ni kwa Mungu wetu. Mungu wetu. Nyimbo zinaweza kufanya maajabu makubwa. Juzi nilikuwa nawaambia mahali fulani kwamba kuna waimbaji waliimba, nasema na kutuma wimbo. Sasa niliposikiliza nasema wimbo unatumwa kwenda wapi? Wakakazana, nasema na kutuma wimbo. Kumbe wimbo ukatumwa ukaenda mpaka ikulu ya Nairobi. Nikashtukia wako kwenye ikulu ya Nairobi. Marais wa ulimwengu wako hapo, na dunia nzima imezizima kuimba.
Nikasema jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo waimbaji, mna sehemu kubwa sana ya kufanya, na mlilolifanya leo hapa wale watoto na waimbaji wengine mlioimba limekuwa recorded katika historia ya kanisa hili na historia ya taifa hili. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nisichukue muda mwingi kuwapongeza hivi, lakini basi niseme neno hili. Tulikuwa hapa leo, tumekuwa hapa leo kusherehekea miaka 50 ya kazi ya Waadventista wa Sabato katika eneo la Dodoma. Na naposimama hapa ni mwaka wa 119 tangu kazi ya Mungu imeingia nchini Tanganyika wakati ule na baadaye Tanzania. Ninaungana na Waadventista wote Tanzania kusema Mungu amekuwa pamoja nasi. Kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Mungu atukuzwe kwa matendo makuu ambayo ametufanyia. Sasa tunaposherehekea, sina hakika ya kwamba miaka 50 mingine ijayo tutasherehekea hapa. Kama ratiba ya Mungu itaruhusu. Hata hivyo watakaokuwako sio hawa wote walioko hapa. Hawa vijana walioko wanaimba hapa watakuwa wazee, wanaitwa wazee. Na wa vijana ambao watu wazima kama rafiki yangu mchungaji Mbaga watakuwa vikongwe. Na wazee kama mimi tutakuwaje sisi? Kuna mmoja anasema hamtakuwepo, tutakuwepo. Acheni figisu hizo. Acheni fitina za namna hiyo. Mimi na Lekundayo kama itatokea nyingine tutakuwepo. Na mtatuita tu, hata kama tunakuja kwa mkongojo tutakuja. Lakini haiwezekani tukakutana kama tulivyo hivi. Hiyo haitatokea. Sasa hili tukio linatupa chachu gani? Linatupa ujumbe gani? Ninataka kuwaambia tukio hili litupe ujumbe huu ya kwamba tuna deni kubwa, tuna kazi ya kufanya. Bado tunaposherehekea miaka 50 ya kazi katika mkoa wa Dodoma, pamoja na mianzo kwamba kazi ilianzia kwenye familia ya mchungaji Ezekiel Mdongo, baadaye likawa kundi, baadaye likawa kanisa, baadaye ukawa mtaa, na sasa limekuwa jimbo. Bado tuna kazi ya kufanya katika Central Tanganyika, Central Tanzania, mkoa wa Dodoma na maeneo mengine ya nchi. Bado kuna mahali ambapo hawajasikia habari ya ujumbe wa Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tunapokuwa tunafikia hitimisho la sherehe za miaka 50 ya kazi ya Mungu hapa Dodoma, ninawaambia neno moja tu Waadventista kokote Tanzania, ya kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Twendeni katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, mahali ambapo kuna makundi ya watu, kuna makabila na makundi ya watu hayajafikiwa, kuna maeneo ambayo hayajafikiwa. Jana nilipokuwa na safiri, nilikuwa na kiongozi wa field ya Rift Valley, mchungaji Daktari David Mpwani. Nikaanza kumweleza. Huenda alikuwa hajui vizuri jiografia. Ni mara ya kwanza tangu yeye kuzaliwa kupita barabara ya Singida Manyoni mpaka Dodoma. Alikuwa hajapita. Nikawa namwambia tumeanza Arusha, jiji la Arusha. Tumefika mpaka Singida, tuko kwenye eneo la field moja. Mpaka hapa karibu na Bahi ndipo tuliona ubao unasema kwa heri Singida, karibu mkoa wa Dodoma. Na nikamwambia kulia kwetu kuna maeneo kazi ya Mungu inahitaji, na kushoto kwetu kuna kazi ya Mungu inahitaji. Mchungaji Mpwani alisema bado tuna kazi ya kufanya. Natolea mfano tu huo. Kila mahali ukienda kule Tanga, ukienda kule Tabora, ukienda kule kusini mwa nchi, mikoa ya kusini mwa nchi, kila mahali. Kwa hiyo natoa wito kwa Waadventista wa Sabato wote Tanzania na viongozi ya kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Bado neno la Yesu alilosema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, ile sauti haijanyamaza. Tunajipongeza kwa miaka 50. Bwana asifiwe kwa kutuongoza miaka 50. Lakini tusibweteke, tuseme kuna kazi kubwa mbele yetu. Paulo anasema hatulegei. Katika kitabu cha Wakorintho ya pili 4 fungu la 16 anasema hatulegei. Na mimi nimesema hatulegei. Twendeni. Nadhani nimeshaambiwa na viongozi kwamba miaka michache ijayo ya kwinkwini ya iliyobaki tuna kazi kubwa ya kuleta washiriki ambao ni sawa na washiriki ambao wamekuweko tangu Injili imeingia miaka 100. Sisi kwa neema ya Mungu tunataka tuwalete washiriki idadi hiyo hiyo kwa miaka mitatu iliyo mbele yetu. Namna gani itatokea? Mungu akiwa pamoja nasi, akiwa upande wetu, hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo nawatuma watumishi wa Mungu. Njia za kupeleka habari njema ziko nyingi. Kuna njia za nyimbo, waimbaji miaka iliyo mbele yetu, imbeni. Imbeni sio nyimbo za burudani. Imbeni sio nyimbo za kupendezesha watu. Imbeni nyimbo zilizobeba maudhui ya Injili zikiwatayarisha watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini tunaweza kupeleka habari kwa njia ya machapisho yetu. Tunaweza kupeleka habari kwa redio na televisheni. Tunaweza kupeleka habari kwa njia ya mahubiri ya hadhara. Tunaweza kupeleka habari kwa njia nyingi mbalimbali. Nami ninawatia moyo viongozi mlioko hapa na washiriki tulioko hapa, twendeni, bado kuna kazi kubwa mbele yetu. Lakini nataka kuzama, kuna kitu kimoja. Pamoja na mbinu zote ambazo tunazo za kuhubiri, mbinu za kwaya, mbinu za machapisho, mbinu za mahubiri ya hadhara, mbinu za redio na televisheni, kuna mbinu moja ambayo ni so powerful, na hiyo ndio nataka usisitiza, na baada ya muda utaniona nimeketi, maana siku ya leo sio ya mahubiri, ni ya kumshukuru Mungu na kukumbushana machache yaliyo mbele yetu. Katika kitabu kilichosomwa cha Petro ya kwanza sura ya 2 fungu la 11 na 12, bali ninyi ni wazao mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mukaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Fungu la 12. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Ndiyo tutahubiri kwa television, ndiyo tutahubiri kwa machapisho yetu, ndiyo tutahubiri kwa nyimbo zetu, lakini nakupendekezea mchana wa leo aina yenye nguvu ya kuhubiri iliyo na nguvu kuliko aina zote ni nguvu ya kuhubiri kwa njia ya maisha yako mwenyewe. Maisha yako mwenyewe ndiyo mahubiri. Tumekomaa, mtu wa miaka 50 ni mtu mzima. Sasa Waadventista wa Dodoma na maeneo mengine ya Tanzania, Mungu atujalie tusimame kama nuru, tusimame kama chumvi, tusimame kama barua, ili watu wa mataifa wanapoona Waadventista wa Sabato wamtukuze Mungu. Wamtukuze Mungu. Muda wa miaka 50 sio wa kufanya mambo ya watoto. Ni muda wa kufanya mambo ya watu wazima. Na sasa tuoneshe utu uzima kama Waadventista wa Sabato. Ulimwengu unatutazama. Ulimwengu wa Tanzania unatutazama. Rais wetu mpendwa alipokuwa hapa ameshangaa kuona utaratibu, ameshangaa kuona wingi wa watu. Kwanza niwapongeze kwa kuja kwa wakati, hongereni sana, Bwana wabariki. Lakini nawaomba neno moja, Mungu atusaidie tukawe nuru. Mkulima mahali unapoishi kijijini hapo, mfanyabiashara unapoishi kijijini hapo, siku ambayo umetoka watu waseme tumemmisi mtu wa Mungu kwenye kijiji hiki. Watumishi wa serikali mlioko hapa, ulimwengu uliochachuka, uliochacha, unahitaji watu ambao wana roho wa Mungu. Unahitaji watu ambao watasema hata kama watakusingizia kutenda mabaya, lakini mwadae waseme huyu mtu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wafanya biashara, tufanye biashara kwa utukufu wa Mungu. Watumishi wa umma tufanye kwa utukufu wa Mungu. Watumishi wa kanisa tufanye kwa utukufu wa Mungu. Kila mahali mlipo, barua yenye nguvu na hubiri lenye nguvu kuliko mahubiri yote unayoweza kuyatoa duniani ni maisha yako mwenyewe. Kuna mifano kadhaa katika Biblia. Yusufu hakuhubiri chochote katika nchi ya Misri, lakini maisha ya Yusufu yamekuwa recorded hivi. Alipotupwa kuwa mtumwa kwa Potifa, Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Alipotupa gerezani, Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Alipoitwa mbele ya Farao, anasema, anaulizwa kwamba je, waweza kutusaidia katika jambo hili lililotatiza? Yusufu anasema hakuna binadamu awezaye kufanya hilo, lakini yuko Mungu wa mbinguni ambaye amemfunulia mfalme Farao mambo mema ya siku zinazokuja. Na matokeo yake ni haya: Farao na watu wake wote wakapata kumjua Mungu wa Israeli kupitia maisha ya Yusufu. Mungu wa Israeli kupitia maisha ya Yusufu. Danieli hakuna mahali tunaona anaitisha mkutano wa hadhara. Hakuna mahali tunaona anaendesha mahubiri ya satellite. Hakuna mahali anaona yote yale. Lakini mwisho wa kazi na maisha ya Danieli, katika sura ya 4 na sura ya 6 ya kitabu cha Danieli, munaona mfalme Nebukadneza mwenyewe anasema, mimi Nebukadneza ninamcha Mungu wa Danieli. Ninamcha Mungu wa Danieli. Nini kilichomvutia? Maisha ya Danieli, mwenendo wa Danieli, tabia ya Danieli, utendaji wa Danieli, kila kitu cha Danieli. Na haishii mfalme Nebukadneza, mfalme Dario naye akiyaona hayo, sura ya 6 nasema Dario akasema hakuna Mungu duniani na mbinguni isipokuwa Mungu wa Danieli. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato na watolea mwito, twendeni tukaishi maisha ya uadilifu. Twendeni tukaishi maisha ya kumcha Mungu. Twendeni tukaishi maisha yaliyo kielelezo. Kama ni ATAPE, ATAPE kielelezo. Kama ni ASA, ASA kielelezo. Kama ni TUCASA, wanatukasa kielelezo. Kama ni wachungaji na washiriki wainjilisi kielelezo. Kama ni watumishi wa umma kielelezo. Ombi langu la unyenyekevu mchana wa leo, muwe na mwenendo mzuri katikati ya mataifa, ili watu hata wakiwaona wengine wakajaribiwa kuwasingizia, baadaye waje waseme sio huyu, kuna Mungu ndani yake. Maisha yetu yatakapobadilika na kuonyesha taswira ya Mungu na ujumbe tunaohubiri, Niwaambie ndugu zangu, tunauteka na kuupindua ulimwengu juu chini, na Yesu atakuja kuwachukua watu wake. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awasaidie, Mungu atupe roho wake. Twende tukawe nuru ya dunia, twende tukawe chumvi ya dunia, twende tukauangazie ulimwengu. Watazamapo matendo yetu mema, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Ndilo ombi langu, ndilo ombi langu, ndilo ombi langu. Tukawe chumvi, tukawe nuru, tukawe barua, tukawe vielelezo. Mambo yamesemwa mengine na Mheshimiwa Rais hapa. Sisi wa Sabato tuwe namba moja. Mahali fulani mtu mmoja aliomba akasema, Mungu tunaomba mvua lakini tusamehe kwanza, maana sisi ndio tumeharibu mazingira. Na leo tena rais amerudia hilo. Mi niombe kwamba Waadventista wa Sabato tuwe wa kwanza kutengeneza mazingira, tuwe nuru katika hilo. Katika mambo yote sisi tuwe kielelezo. Katika tabia safi kielelezo, katika mwenendo kielelezo, katika uchapakazi kielelezo. Asitajwe Mwadventista kwamba ni mzembe kwenye mahali pa kazi. Kila jambo watu wanaoitwa kwa jina la Mungu tuwe kielelezo. Weni na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Basi nipende kusema Bwana alibariki kanisa lake. Bwana awabariki. Mnapoenda mahali penu pa kazi, nendeni na neno hili, tuna kazi ya kufanya. Tutahubiri kwa mahubiri ya hadhara, tutahubiri kwa machapisho, tutahubiri kwa nyimbo, lakini zaidi ya yote matendo yetu yawe mahubiri, na ulimwengu utavutwa kwa Kristo kwa kutazama matendo yetu. Mungu awabariki. Je, wangapi wanasema katika sherehe ya miaka 50 ya kazi katika jiji la Dodoma, ninajitoa kwako, unitumie kwa miaka ijayo, niende kwa watu, niende kwa jamaa zangu, niende kwa ndugu zangu, niende kwa marafiki zangu, nikawaambie Yesu anakuja. Wasimame pamoja nami tunapopata ombi la pekee la mwisho linalotolewa na kiongozi wetu Mchungaji Godwin Lekundayo. Ombea muujiza wa maisha, ombea Mungu akubadilishe, ombea Mungu akufanye chumvi, ombea Mungu akufanye nuru, ombea Mungu akufanye chachu. Watu wanapotazama maisha yako kazini, kwenye biashara, kwenye ofisi, waseme huyu anamcha Mungu, nami nafuata habari ya Mungu huyo. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mchungaji Lekundayo, njoo utuweke kwa Mungu ili tuanze miaka mingine 50 kwa nguvu ya Mungu.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu Mungu mwema, tumesimama kila mmoja wetu kwa miguu yake miwili kwa ajili ya makusudio mawili tu. Moja, kukushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda, umetutunza na ukafanya kazi yako ikaenda mbali sana katika eneo hili la Dodoma. Tunakushukuru kwa matokeo ya Injili ya neno lako iliyoanza hapa Dodoma miaka 50 iliyopita, lakini tunakushukuru kwa kazi yako ambavyo umeweza kuwatumia wale walioanzisha na kuifanya ikafanikiwa sana. Lakini jambo la pili tunaloliomba Baba, tusaidie basi tuwe waaminifu katika kuendelea kueneza Injili, utume wetu, lakini na huduma, kwa maana ya huduma kwa jamii, ili ikiwa utaruhusu wengine wetu miaka 50 ijayo wawepo, waweze kuwa mashuhuda wa jinsi ambavyo kazi itakuwa imesonga mbali sana kuliko sasa. Endelea kuruhusu watu wako wawe vyombo katika mikono yako. Tumepewa azimio kama division na kiulimwengu, na hasa division yetu, kwamba kila kanisa lifanye bidii ya kuongezeka mara mbili kwa maana ya idadi, ukatuwezeshe, maana hiyo itafanya injili isonge mbele na hasa pia hapa Dodoma. Tunaomba ya kwamba ukawabariki watu wako kama ambavyo tumekumbushwa, tusaidie kukumbuka ya kuwa sisi wenyewe ndio ambao tungepaswa kwa barua yake Kristo. Watu wanapoangalia mienendo yetu katika sehemu zetu za kazi, katika maeneo yetu ya biashara, katika maeneo yetu ya ajira, wakuone Yesu na wakiri ya kwamba kama Yesu angeishi nao, hivyo ndivyo ambavyo angeishi. Huo ndio ujumbe wenye nguvu, ndio injili yenye nguvu kuliko hata mahubiri ya hadhara.
Baba, ukatuwezeshe, maana peke yetu hatuwezi. Mtumishi wako Paulo aliwahi kusema, kila jema analotamani kutenda hatendi, anatenda lililo baya. Lakini baadaye katika Wafilipi 4:13 akasema, nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Na hivyo ukatuwezeshe kuyaweza, ili kwa njia hiyo injili yako ya kweli ienee mbali, tumalize kazi. Na ikiwa Yesu hutapenda miaka mingine 50 tuwe hai, utukute tumeandaliwa, tumefaa kunyakuliwa kwenda kuishi nawe milele zote. Bariki watu wako, wabariki kwa moyo walioonyesha wa kujitoa kuja mapema na kuwahi kwa ajili ya mikutano yetu iliyoanza mapema. Wabariki sasa tunapomaliza ibada hii, neema yako na amani yako itokaye juu idumu ndani ya mioyo yao. Wabariki wanakwaya kwa jinsi walivyojitoa. Bariki vijana wetu wa Pathfinder, wabariki vijana wetu wa Adventurer, wabariki wazee kwa vijana, kwa watoto, kina baba, kina mama. Tubariki kila mmoja wetu, mimina baraka zako kwa kila mmoja wetu. Tuwaomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Naona mikono imepishanishwa na Yakobo, na Yakobo, Efraimu kulia, Manase kushoto. Ni ajabu, ni ajabu, maana ilitakiwa Manase awe mkono wa kulia, ni mzaliwa wa kwanza kwa Yusufu, na Efraimu awe mkono wa kushoto. Lakini mzee Yakobo kapishanisha, lakini Efraimu ni mzaliwa wa pili, tena mama yake siyo Mwisraeli, haikutakiwa awekwe kulia. Ni neema ya ajabu. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Usijifungamanishe na sanamu, Mungu wako atakuacha, amekupa upendeleo, tambua. Umependwa, umependwa, uwe mwepesi kurudi unapoikosa njia, tambua ni neema uliyopewa. Mungu ameipishanisha mikono ili usiangamie, ila siyo haki yako. Mungu aliona kutokea mbali, japo wanadamu hawakudhania kama utawekwa mkono wa kulia kama vile Efraimu. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana.
Ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana.
Tunasemaje kwa kwaya hiyo? Jamani, tuwape amina kubwa ya Mungu awabariki sana kwa ajili ya huduma hiyo mnayoitoa. Na wakati wanatembea kurudi katika viti vyao, sio kawaida baada ya hubiri kuwa na matangazo, lakini kwa sababu tunafikiria kwamba baada ya mapumziko ya chakula cha mchana kuna wageni ambao wataanza safari ya kurudi kule walikotoka.
Naam, asante sana mtazamaji na msikilizaji, na wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika matangazo haya tangu tulipoanza saa 2 asubuhi katika ibada hii, lakini pia matangazo haya ambayo tumekuletea juu ya maadhimisho ya Jubilee ya miaka 50 ya kazi ya utume na huduma ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika jiji la Dodoma. Na hapo ndipo tunatia nanga katika matangazo haya ya ibada hii ya leo. Kama ulitufuatilia vizuri, tulikuletea matangazo moja kwa moja katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia umepata nafasi ya kushiriki ibada takatifu ambayo imeongozwa na neno kutoka kwa Mchungaji Mark Walwa Malekana ambaye yeye ni askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Kaskazini mwa Tanzania. Ninakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia katika matangazo haya. Ninakupongeza kwa kuichagua pia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, lakini pia Rock FM, na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na pengine ni kualike kuendelea kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja ambayo yatakuwa yakikujia kupitia channel yako ya Hope Channel Tanzania, lakini Morning Star Radio na Rock FM. Na nikupongeze pia wewe ambaye umeshiriki katika ibada hii na tukio hili adhimu, tukio la maadhimisho ya miaka 50 ya kazi ya utume na huduma ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunaelekea kutia nanga katika matangazo haya na kurejesha matangazo jijini Dar es Salaam, na ninapenda kukualika mtazamaji na msikilizaji kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Morning Star Radio. Ninapenda kukualika usikose kutufuatilia katika matangazo mbalimbali. Kumbuka tu kanisa la Waadventista wa Sabato lilianza rasmi hapa katika mkoa huu wa Dodoma mnamo mwaka 1972, na leo hii kanisa limetimiza miaka 50 tangu lilipoanza, na kusanyiko hili ni kubwa tangu kanisa lilipoanza, na kumaanisha kwamba pengine kanisa halijawahi kuandaa kusanyiko kama hili tangu kanisa lilipoanza ama kanisa lilipoingia hapa. Na kwaya mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali zilishiriki hapa, ikiwemo kwaya rasmi ambayo imealikwa kutoka mkoani Geita, kwaya ya vijana AY Nyarugusu, ambao pia wameshiriki katika mkutano huu, lakini watafuta njia na pamoja na vijana na idara ya vijana kwa ujumla na kamati ambao wameshiriki katika kuandaa tukio hili rasmi ambalo leo hii umelishuhudia hata wewe ambaye ulikuwa nyumbani, ambaye ulikuwa ukitufuatilia katika matangazo haya. Kumbuka tu kulikuwa na kwaya mbalimbali, kwaya ya Kanani, lakini Jerusalem, Tumaini, Nguzo Mbili, Wavunaji, na pia tulikuwepo na waimbaji mbalimbali, Upendo kutoka Kikuyu, Msalato, Calvary, Golden Melody, lakini pia ulipata nafasi ya kusikia waimbaji kutoka Ndachi, Hope Voice, Vijana, Ipagala, Makulu SDA Choir, bila kusahau Ntiuka na Maranatha pia, Ilazo, Ellen White School, Nzuguni na wengine wengi ambao wameshiriki katika kwaya ama katika kumwimbia Mungu na kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu katika tukio hili la leo ambalo limekuwa ni tukio la pekee sana siku ya leo, na limekuwa ni tukio la kufurahisha, lakini pia kutia moyo juu ya kazi ya Mungu ambayo imefanyika hapa. Pengine tu kwa wakati huu ni kushukuru sana, na pengine ninapoelekea kurudisha matangazo haya jijini Dar es Salaam, ni kwambie tu ya kwamba timu hii ambayo imekuletea matangazo haya, kwa niaba ya wote, Lamek Kabwebwe kama engineer, lakini pia Yose Bryson akiwa anachanganya picha, Bernard Chikora ambaye amehusika katika kamera na digital, lakini pia Wilson Chiola amekuwa pamoja nasi pia, bila kusahau Haruna Ramadhan, Benson Mwakalinga katika kamera, lakini na Etwe Kimweri akishughulika na sakafu, bila kusahau Baraka Ngofira katika kamera, Patrick Perus akishiriki nasi kama dereva wetu ambaye ametuongoza katika chombo, lakini Samuel Paul amekuwa pamoja nasi katika kamera, Jacob Mang'ombe akishiriki nasi katika muziki, Savi Media sitawasahau kwa kuwa mmekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza matangazo haya, hata katika kipindi cha kanisani juma hili, pamoja na Hope and Praise siku ya jana. Mimi ni Abel Sebastian Kinyongo, sina la ziada, nikurudishe Mikocheni B jijini Dar es Salaam kwa mwendelezo wa matangazo zaidi. Mungu akubariki, uwe na Sabato njema na mwanzo wa miaka mingine 50 ya Injili Dodoma tutakaporudi tena hapa. Kwa heri kwa sasa.